BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Katibu wa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Maji, Nishati na Gesi ya Kupikia Zanzibar CRC, Hadi Abdulrahmani Othman amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika maonesho ya wiki ya mtumiaji ili waweze kujionea shughuli zinazofanywa na baraza, kuwasilisha maoni yao na mapendekezo yao, ambayo maonesho hayo yatayakutanisha mabaraza ya bara na visiwani ambayo ndiyo watetezi wao. Katibu Hadia ametoa wito huo mara baada ya semina na waandishi wa habari huko katika ukumbi wa Zura Maisara, ikiwa ni katika maandalizi ya kuelekea katika maonesho ya kitaifa yatakayofanyika kuanzia tarehe 12 hadi 15 mwezi huu wa tatu mwaka 2022.
Ningependa kuwaambia wananchi ambao ni watumiaji wenzangu na ambao CRC ndio ipo kama mwakilishi wetu na mtetezi wetu, tujitokeze pale. Tujitokeze katika maonesho, tujitokeze kwa ajili ya kupata taarifa zinazotuhusu kama watumiaji, na tujitokeze katika kuwasilisha changamoto na ushauri wetu. Tukiwa kama watumiaji tuna ushauri mzuri unaohusiana na hizi huduma ambazo zipo chini ya mwamvuli wa TCF na huduma ambazo kama binadamu tunazitumia, lakini hatujui ushauri huo wapi tuupeleke.
Akizungumzia kusambaza kwa elimu ya mtumiaji kwa wananchi wa vijijini na Pemba, Rahma Hassan Thabit, afisa elimu CRC, amesema wamekuwa na ushirikiano na masheha na wadau wengine kwa mujibu wa mazingira yanayowazunguka ili kuweza kuwafikishia elimu hiyo.
Ikiwa kama tunataka kufanya kazi na watu wa vijijini, basi tutafanya activity yetu kwa muda ambao tunajua watu wa vijijini muda huu tutawapata, tutakaa nao na kuzungumza nao. Na kama tunavyojua kwamba vijiji vingi tunawapata kuanzia saa 11 wakati washarudi mashambani, washamaliza kupika, ndio tunawapata. Kwa hiyo activity nyingi ambazo tunafanya vijijini tunazifanya kwa muda wa jioni ili kuhakikisha tunapata wananchi, tunakaa nao na kuzungumza nao vizuri.
BM Swahili imezungumza na wananchi juu ya changamoto za huduma zinazoigusa CRC, akiwemo Jacob Jacob, sheha wa shia Kisima Majongoo mjini Unguja, ambaye shia yake ilipata hitilafu ya umeme. Ilifika katika eneo la tukio na kushuhudia mafundi wa ZECO wakitatua tatizo hilo.
Transformer yetu iliripuka usiku takriban muda wa kama saa 9 hivi za usiku. Ililipuka ikawaka moto na tumepata uharibifu wa nyaya za umeme ambazo ziliungua. Na tumechukua juhudi, kwa kweli mimi kama sheha nimechukua juhudi ya kuweza kufika eneo la tukio na kujionea hali halisi. Basi nikapiga simu kwa watu wa fire, nao wametuitikia wito, wameweza kufika, wametusaidia kuzima moto ambao ulikuwa unawaka. Lakini hali kadhalika watu wa ZECO na wao waliweza kufika haraka kuweza kutoa msaada, kuangalia namna gani wanaweza kuchukua hatua za kuweza kurekebisha ile hali na kuidhibiti.
Changamoto hiyo ya maji ipo sana kwa mtaa wetu.
Kwamba hayapatikani au yanapatikana kwa muda?
Yanapatikana, lakini upatikanaji wenyewe wa muda, kama kwa muda masaa 2 hivi kwa siku, ndo tena yakimaliza hapo, na usiku kwa muda saa 1 au mawili, yakimaliza hapo ndo basi tena mpaka siku ya pili. Kwa hivyo mpaka uhifadhi katika vyombo.
ZECO wenyewe walinde, wakalinda mpaka asubuhi hapa, wakaingia shift nyingine, wameanza kazi saa hizi saa 8:30 hii ndio wamemaliza, alhamdulillah. Lakini hapa kila siku sisi tunasema kwamba hapa sijui kama siku 3 mpaka 4 ilikuwa ndio tutapata umeme, lakini tunashukuru alhamdulillah umerudi.
Katibu Hadia alitumia nafasi hiyo kuwataka waandishi wa habari kuifikisha taarifa hiyo kwa wananchi.
Tutakuwa tuna maadhimisho ya wiki ya mtumiaji duniani ambayo inaanza kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15. Tumetaka waandishi wa habari wawepo kwenye kikao hichi ili watusaidie katika kufikisha taarifa hii kwa watumiaji mbalimbali waliokuwepo hapa nchini. Tukiwa kama baraza ambayo ni baraza la watumiaji, pia tumo katika umoja wa mabaraza ya watumiaji Tanzania. Kwa kutumia umoja huu wa mabaraza ya watumiaji Tanzania tumeandaa maadhimisho haya ambapo kwa mwaka huu yatafanyika kitaifa katika kisiwa hichi cha Zanzibar.
Baadhi ya waandishi waliohudhuria semina hiyo wameelezea kuhusiana na walichokipata katika mafunzo hayo.
Nimejifunza vitu vingi ikiwemo kulitambua baraza, kwa sababu kama tunavyojua sisi waandishi wa habari pia ni miongoni mwa watumiaji ambao pia tunatumia huduma za maji na nishati. Kwa hiyo tumepata kulitambua baraza, tunajua tunapopata na malalamiko wapi tuyapeleke, kwa sababu pengine mwanzo ilikuwa tunapata malalamiko mengi lakini hatujui wapi tuyapeleke.
Ikiwa kama mimi ni mwandishi lakini ni mwananchi pia, Nimeweza kupata mafunzo haya. Kwanza nitaweza kuandika kwa kutumia kalamu yangu kuelimisha wananchi mbalimbali wa rika mbalimbali.
Pamoja na mambo mengine, maonyesho hayo ya siku 3 yatashuhudia utiwaji saini wa makubaliano ya ushirikiano kati ya bara na visiwani, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa meya wa jiji la Zanzibar, mstahiki Meya Mahmud Musa.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.